Yes. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo jioni ya leo, siku ya leo. Nadhani uko salama kwa jina la Yesu. Nimeokoka jioni ya leo. Yesu ni Bwana, ni Kristo katika maisha yangu. Nataka tukaweze kuomba pamoja na wewe usiku wa leo, tukaweze kuombea taifa yetu, tukaweze kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu na tukaweze kuomba kwa ajili ya kila mmoja, na utukufu wa Mungu Baba utaweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Na kisha pia tena tukaweze kusikia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo, na utukufu wa Mungu utaonekana na neema ya Bwana itatosha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kwanza tukaweze kushukuru, kisha pia tena tusikie neno la Bwana kwa dakika kidogo tu, kisha tukimaliza tukaweze pia tena kuomba pamoja kwa ajili ya nchi yetu, na tukaweze pia tena kuombea rais wetu, Mungu akampatia amani na utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana katika nchi yetu ya Kenya. Tushukuru. Baba, ni asante kwa ajili ya upendo wako na kwa ajili ya utukufu wako, matendo yako ni ajabu. Na ukatukuke na ukaheshimike Jehova. Na nyenyekea mbele zako jioni ya leo nikisema unastahili. Na nyenyekea mbele zako jioni ya leo nikisema unatosha. Matendo yako ni makuu na ni ya ajabu. Kwa hakika nimekuona ukitenda makuu. Kwa hakika nazidi kuona Baba ukionekana. Maana wewe ndiye Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na kabidhi taifa yetu mikononi mwako. Na kabidhi president wetu mikononi mwako. Na kabidhi kila mmoja mikononi mwako. Na hata upendo Baba na tazama sana. Na mikononi mwako Bwana. Na kuita ukaseme na moyo wake. Na kuita unene na Jehova. Na kuita ukawajaze Roho Mtakatifu. Na kuita ukatendee watu Baba, tunaomba kwa ajili ya nchi na kutukuza, maana Baba unaenda na kutukuza Baba, maana unaenda kudhibitika katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Nazidi kutubu na kunyenyekea, ukatuponye na janga la korona, maana uko na nguvu na uwezo na mamlaka, na ukatuponye na mafuriko, na tubu ukatuponye na jinsi, na tubu Baba yetu aweze kutuponya na Nairobi Fly, na tubu Baba yetu ukazidi kutuponya kwa utukufu na kwa upendo wako Bwana. Kwa hakika wewe ni Mungu nguvu na uwezo, na kuita ukatawale na ukatawale kwa utukufu wako. Na nyenyekea mbele zako na kusema wewe ni Mungu Baba wa mbinguni, nakuita ukaseme na mioyo yetu, sema na huyu mpendo usiku wa leo, unatupenda na ule utukufu kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, bariki jina lako na kusema asante, amen. Tunaenda tu kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. La Bwana na sisi yetu ambaye anaitwa Eunice, katika jina la Yesu Kristo anaitwa Eunice. Kwa hivyo akaweza kutusomea neno la Bwana. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Waroma, Romans 11 kuanzia ule mstari wa pili. Soma.
Mungu hakuwakataa watu wake aliowateua tangu mwanzo.
Mungu hakuwakataa watu wake aliowateua tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo wa Mungu watu wake. Hiyo neno inasema hivi, watu kusema ati ni kama Mungu amesahau sisi. Mungu hajasahau sisi kamwe. Mungu hajasahau watu wake tangu mwanzo. Kama una kilio cha hata kama umepitia mambo aina gani, nakwambia wacha kufa moyo, nakwambia wacha kukata tamaa, maana hakuna siku hata moja Mungu aliyekataa watu wake. Na hajakataa, na hajakataa, na hajakataa kusikia maombi yetu. Anataka watu wakaweze kuendelea na kunyenyekea, na watu waendelee kumtazama, na watu waendelee kutafakari, na watu waendelee kutubu katika jina la Yesu Kristo. Na tukufu. Kwa hivyo hata kama uko hali gani, jua ya kuwa Mungu hajakukataa. Mungu anakupenda zaidi, hautabaki ile tena, au na mahangaiko. Korona ina ni maana Mungu wetu anasema na hakuna siku hata moja Mungu aliyekataa. Kwa hivyo kama uko na shida, uko na kilio, usione kama Mungu amekukataa. Hajakukataa, anakupenda hali huko. Tukuza Mungu, patie Mungu yake na ukamwinua Mungu, ni kwa maana hakuna siku hata moja aliwahi kukataa watu wake wanaomtazama katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa.
Mnakumbuka Yasemavyo maandiko matakatifu
Unakumbuka yasema maandiko matakatifu juu ya
Eliya wakati aliponung'unikia Mungu kuhusu Bwana, wamewaua manabii mimi tu peke yangu.
Yes. Yes.
Nao wanasema, Mungu ajibu, nimejiwekea watu 7,000 ambao hawakuabudu Baali.
Haleluya. Eliya akamnung'unikia Mungu, aliona nabii wote wameuliwa, lakini akabaki kumnung'unikia Mungu akisema, Baba, angalia wameua manabii wako wote ambaye tumebakia. Mungu akamwambia, nimejiwekea watu. Soma.
Nimejiwekea watu 7,000 ambao
Akamwambia Mungu akamjibu Elija nabii wake, akamwambia kuna wale ambao amejiwekea. Akamwambia nimejiwekea watu 7,000 ambao ni waaminifu wake, ambao ni watumishi wake. Kwa hivyo wacha kuangalia jinsi kulivyo, wacha kusema ati hakuna watumishi wa Mungu, wacha kusema ati hakuna manabii. Wako wale Mungu ambao amejiwekea, wako wale ambao Mungu amejua anatumia, wako wale ambao wanamtazamia Mungu kwa haki. Kwa hivyo wacha kukufa moyo, kwa hivyo wacha kukata tamaa, wacha kusema ati sasa ni hivyo, sioni watumishi ati wa kunisaidia, sioni ati watumishi wa kuombea, ati hauwaoni wa kukuombea. Wako watakaosimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wacha kukufa moyo, wacha kuangalia ati jinsi hali ilivyo, ati jinsi kuna ugonjwa wa korona, ati jinsi ambavyo ona mambo iko, ati unaanza kusema ati hakuna mtumishi yeyote. Wako wale Mungu ambao amejiwekea na anasikia maombi na anasikia kilio chao na anaenda kuonekana katika taifa yetu katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu wetu mwaminifu. Elija akamnung'unikia Mungu akamwambia, angalia, wameua manabii wako wote, ni yeye tu sasa ambaye amebaki. Lakini Mungu akamwambia kuna wale amejiwekea, kuna wale amejiwekea. Wewe ni mmoja ukasimame katika pengo, wewe ni mmoja ukasimame katika wewe ni mmoja ukaweze kumtazamia Bwana, wewe ni mmoja ukaweze kumgeukia Bwana, wewe ni mmoja ukaweze kumpokea Yesu Kristo na utaona ushindi wa Yesu Mungu katika jina la Yesu. Maana yule ambaye amejiteua na wako, wacha na Mungu wetu ni mwaminifu, na anasema jambo anasema kwa maana lipo kwa utukufu wa Yesu. Soma.
Basi ndivyo ilivyo pia wakati wa sasa.
Ndivyo ilivyokuwa sasa wa sasa, kama wakati wa sasa jinsi ilivyo ndivyo ilivyo wakati wa
Ipo idadi ya waliobaki ambao Mungu amewateua.
ipo idadi ya waliobaki ambao Mungu amewateua. Amewateua wamesimama katika pengo kwa ajili ya taifa yetu. Amewateua wamesimama katika pengo kwa ajili ya amewateua wapiga magoti na kuomba, kufunga na kwenda milimani na kujinyima kula na kunywa, ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya wewe, ni kwa ajili ya kazi ya kwa ajili ya kanisa. Unaona umekata tamaa na hali yako imefika mwisho. Ukiangalia kuna maneno ambayo uliambiwa ikakuvunja moyo, wengine wanakuambia utaisha na corona au utaisha Yesu Kristo au utateseka katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana Mungu anaweza. Ipo idadi ya wale Mungu ambaye amewateua, ipo idadi ya wale Mungu ambaye amewachagua, na Mungu anaweza kila jambo, na Mungu ana uwezo. Nataka ukaweze kumtazamia Bwana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Fungua moyo wako jioni, jiachilie tu mbele za Bwana, usichoke na kuomba, usichoke na kukata tamaa, usiangalie vile mambo unaona yanazidi, hata uendelee na kukata tamaa. Ni waze kusimama na utukufu wa Bwana utaonekana katika jina la Yesu.
Aliwateua kwa sababu ya neema yake.
Aliwateua kwa sababu ya neema yake. Aliwateua kwa sababu ya neema yake. Hautakufa kunao neema ya Bwana, hautateseka maana neema ya Bwana iko juu yako. Hautahangaika maana neema ya Bwana iko pamoja. Hautaangamia maana neema ya Bwana iko pamoja na sisi. Korona inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Korona inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mafuriko yote iliyopo inaenda kuisha kwa jina la Yesu Kristo, na tukaweze kusonga na mbele. Hali imebadilika, imekuwa sawa.
Wana simama na usonge mbele, simama na utazame utukufu wa katika uongozi ambaye labda mtumishi wa Mungu aliteuliwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu, umeteuliwa na Mungu kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Uliona kwa moyo wako hata kama unaona uongozini labda ni kufanya chochote kwa neema yake Mwenyezi Mungu
Na si kwa sababu.
ya matendo yao, matendo yao mema, matendo yao mazuri, hapana, ni kwa neema yake Mungu. Maana kama ingekuwa wanaangalia matendo ya watu kweli neema ingekuwa, lakini kwa ajili ya neema yake yeye anatujali na anatuteua kwa neema yake, si kuwa tumetenda haki, si kuwa tumetenda, lakini ni kwa ajili ya upendo na neema yake, katika jina la Yesu Kristo. Na wacha neema ya Bwana ikawe pamoja nawe. Wacha neema ya Bwana ikawe kwa yako. Wacha neema ya Bwana ikawe kwa nyumba yako. Wacha neema ya Bwana ikawe kwa watoto wako. Wacha neema ya Bwana ikawe kwa wahitaji yako usiku wa leo. Wacha neema ya Bwana ikakutangulie. Wacha neema ya Bwana ikakutawale. Wacha neema ya Bwana ikatawale kwa taifa yetu. Wacha neema ya Bwana ikatawale kwa presidenti wetu. Wacha neema ya Bwana ikatawale kwa viongozi wote. Wacha neema ya Bwana ikatawale kwa watumishi wake. Wacha neema ya Bwana ikatawale kwa manabii wake. Wacha neema yake ikaweze kutawala kwa hewa tunapuliza. Wacha neema ya Bwana ikaweze, neema ya Bwana ikaonekane popote pale tunaenda. Wacha tuko katika hali gani, lakini neema ya Bwana inaenda kuonekana. Tunamtazamia Bwana akaweze kutushindania. Tunamwomba Mungu akaweze kutufanya janga la corona. Tunaomba Mungu akaweze kutuponya janga hili. Tunatubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunanyenyekea kwa neema yake akatusamehe na akatuokoe. Tunanyenyekea mbele zake akatusamehe na tukomboe. Tunanyenyekea mbele zake akaweze kutuitika na kuja mbele zake Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ni wa neema ya ajabu, yeye ambaye kuna wale zake kutupa, akaweze kutawala kwa taifa yetu, akaweze kutawala kwa president wetu, akaweze kupatia amani president, akaweze kumjaza nguvu president wetu, akaweze kumsaidia president wetu, akaweze kumshika mkono president wetu, akaweze sifa kwa viongozi wote, akaweze kuona mdogo, akaweze kutawala kwa kanisa yake, akaweze kuonekana kwa kazi yake. Na tunakataa vikwazo na mapato, na tunakataa kila zote zinaonekana, na tunakataa kila za corona, na tukatoa utukomboe Bwana, na zidi kunyenyekea miguuni mwako jioni ya leo, pamoja na mpendwa haya ni tazama na kuita ukampe moyo wake, na kuita ukaondolee kila hofu ndani yake, na kuita utakase Roho Mtakatifu, na kuita ukate kibali chako, na kuita ukase nguvu zako, na kutukuza maana kuna neema yako, na kutukuza maana kuna uponyaji wa korona, na kutukuza maana kuna ushindi Bwana, na kuinua kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya upendo wako na utukufu wako. Naenda kutuponya janga korona, naenda kutuponya janga korona, naenda kutuponya na janga na janga na yote, naenda kutuponya na kila mafuriko, kutukulia utukufu wa ukuu wako na mbele zako na kunyeka na kuita kwa Roho Mtakatifu na kuita wajaze nguvu zako Bwana, na kuita ukawatawale na neema wakiwa kule watu waanguke, wakiwa kule watu wapatie kushinda waanguke, na kuita mpaka hospitalini, watu hospitalini, na kuita watembelee na waponye, na kuita watembelee na wafungue, na katakata kila misimu, na kemea kila masamu, na kemea mfalme wa magonjwa, na kemea kila mfalme wa giza, na kemea kwa jina kuinulia madhabahu katika taifa yetu ya Kenya, na kuita ukaseme watumishi wako, kuita ukaachilie nguvu zako wetu, takasa taifa yetu, na kuita na kutusa nafasi na kuiponya taifa yetu na kunyenyekea na kuita wajaze nguvu zako Bwana, wajaze Roho Mtakatifu akani watumishi wako Bwana, na kuita kwa taifa, na kuita ukaonekane Bwana wetu, na kuita Mungu Bwana, na kuita useme, na kuita useme, endelea kufanya yako kazi ambayo, na kuita ukana na utamalaki, na kemea ibilisi na yake, na kemea kila utawala wa giza, na kemea kila madhabahu za magonjwa, na kemea kila maroho, na kemea kila roho za na kemea kila Yesu, na kuita na kutembea kwa samani, na kuita utembee kwa watu wa mwisho, na kutembea kwa tamaa, na pale kiongozi ambaye amevunjwa moyo, na kuita ukatawale, na kuita ukanene, na kuita ukaseme na utukufu wako katika mikono yako, na yake jina lako takatifu, na kubariki taifa letu la Kenya, na kubariki kiongozi wetu ambaye ni president wetu. Unaenda kuona jinsi ulivyomteua, kuna sababu na kuna jambo unaenda kutenda katika nchi hii. Hakuna siku uliwahi watu wako. Neno lako limeambia kuwa hakuna siku uliwahi acha watu wako au utatuacha, uko pamoja nasi na kuinua na kutukuza na kupa sifa na utukufu. Jichukulie utukufu masaa na wakati siku ya leo Baba na utakasa. Bariki mpendwa, tembelea mpendwa kwa jina la Yesu. Wakati ambapo wacha wema wako uonekane. Baba, asante kwa ajili ya utukufu. Itakuwa Bwana, itakuwa asubuhi ya uponyaji, itakuwa asubuhi ya ushindi, itakuwa asubuhi ya amani, itakuwa asubuhi ya kibali, itakuwa asubuhi ya uhai.
Uzima, asubuhi uponyaji, asubuhi ya muujiza, asubuhi ya ushuhuda, asubuhi ya Amen. Sema asante, barikiwa sana, Mungu akuongoze na wakati mwema. Katika jina la Yesu.